Naitwa Amina Christopher Nzoya. Ni mjumbe wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ngara. Namna gani kijana anaweza kujikwamua au kukishinda kikwazo cha kiuchumi na akawa kiongozi wa kisiasa? Kitu cha kwanza tuseme kwamba uongozi katika siasa tusiende kwa maslahi, kwamba nimeingia kule natarajia nipate pesa. Kwa tunaaswa kwamba ni lazima uwe na shughuli nyingine unaoifanya kwa sababu ule uongozi sio ajira. Kwa ukisha kuwa na uchumi wewe mwenyewe, kuna namna ambavyo unajishughulisha itakusaidia kuondoa ule matamanio ambayo yanakupeleka kule. Kwa usiwe na nia na dhamira ya kwenda kupata matarajio ya fedha, hapana. Kwa lakini pia vijana tukiungana kwenye vikundi, tukasaidiana, tukawa na miradi ya pamoja, kuna njia, kuna kuchukua mikopo labda halmashauri zile 4% za vijana, tukazalisha kwa pamoja, itatusaidia. Au kuchanga sisi kwa sisi, kwa na kikundi chetu wenyewe, tukaanzisha ile michango ya pamoja, tukaanzisha mradi fulani, tukawa na uchumi wetu. Mwisho tutasimama. Ukishasimama kiuchumi, hata kwenye siasa itakusaidia wewe kuto kuonekana tegemezi, kuonekana omba omba. Kwa hiyo kiufupi ni hicho kwamba tuwe na ushirikiano, lakini tujitume, tuwajibike, tuwe watafutaji. Tusikae kufikiria tutawezeshwaje, hapana. Tuwe wabunifu, tujitume. Kama kuna kazi mtu ulikuwa unafanya, ufanye, lakini tuache uchoyo. Sisi vijana tuthaminiane vijana. Tukishathaminiana tutasaidiana, tutainuana, tukipendana tutainuana. Mimi nikimwona kijana huyu ameanzisha hiki, basi nimshike mkono, lakini pia ni wasihi wale ambao wametangulia mbele zetu watushike mkono, wasituache. Asante.